Langu Kennedy Angelita. Mimi nimetokea Manzese. Mimi nilichojifunza kwenye hili jukwaa kwamba vijana wengi bado tuko nyuma. Nimeweza kuona kwa nguvu kazi ya taifa, Mheshimiwa Waziri alichokisema, vijana tupo 50% na kuendelea, lakini tukiangalia kiuhalisia bado tumejiweka mbali kabisa na serikali, tumejiweka mbali kabisa na wizara tofauti tofauti ambazo vijana tunahitajika. Siwezi kusema kuwa vijana moja kwa moja sisi bado hatujakuwa na moyo ule wa dhati. Huenda ikawa kuna watu tunaanza kuona haya mambo ya watu binafsi, lakini kuanzia sasa hivi mimi kama kijana nimeweza kugundua kuwa vijana tunahitajika kuwa kipaumbele ili kuweza kuifanya taifa liweze kusonga mbele, na kwa sababu maoni yangu, mawazo yangu yanahitajika kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nikiangalia mambo mengi yanayoendelea katika hili taifa, naona kabisa pasipokuwa na vijana hakuna kitachofanyika. Kwa hiyo hili jukwaa la vijana platform unaona kabisa wazi linaenda kututengenezea, kutukutanisha vijana na serikali. Sasa kutukutanisha vijana na serikali, kupeleka mawazo yetu kwa niaba ya maendeleo ya taifa. Kwa hiyo mimi napongeza hii platform, naamini kwamba miaka ya mbeleni Tanzania haitokuwa hivi ambavyo sisi tunavyoiona, kwa sababu hili jukwaa litatufanya tutoe maoni, mawazo, ushauri ambao utaenda kufanyiwa kazi, ule ambao unastahili kufanyaje kufanyiwa kazi, kwa sababu kuna baadhi ya mambo sisi vijana tulikuwa tunawekewa vikwazo. Tukiangalia kama mikopo ya halmashauri, kuna baadhi ukienda unajikuta milolongo unapewa mirefu, mwisho wa siku unakata tamaa na pakusemea hakuna, lakini sasa hivi pakusemea kupo. Kwa hiyo kama kupo, tunahitaji kama vijana tuseme na tusiogope kile ambacho tunaona kabisa hili ni jambo na hili ni mtakabazi wa nini wa taifa. Mimi yangu ni hayo tu. Asante.